Si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore. Yes.
Mtazamaji mpendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi Laudato Si ambacho dhana yake ni uhifadhi, utunzaji na ulinzi wa mazingira. Hii imetokana na waraka wa Baba Mtakatifu Francisco kuhusu uumbaji wa Mungu. Mimi ni Gauden Sierra na mwenyeji wetu katika jimbo Katoliki la Morogoro ambalo wakati huu tuko hapa kwa ajili ya kujulisha kinachoendelea ni Baba Askofu wa jimbo hili Mwashamu Lazarus Msimbe ambaye nimebahatika kukutana naye wakati huu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako?
Njema kabisa. Habari za hapa Uaskofuni?
Safi. Karibu sana Morogoro Uaskofuni.
Asante.
Karibuni sana.
Naona hali ya hewa imetulia.
Ndio, ndio.
Mazingira yako vizuri.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Naam. Na baba, tumefika walau tupate kidogo picha ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na swala zima la mazingira katika jimbo la Morogoro.
Ndiyo.
Na hii imetokana na nyinyi mababa pia kuazimia moja ya utekelezaji wa utume wenu katika kipindi cha miaka hii, nadhani miaka moja au miwili nyuma kuelekea huko tunakoelekea.
Ndiyo.
Moja ya mambo makuu ambayo mtakuwa mnashughulika nayo ni ya kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri. Kwa tunaomba kuanzia kwako tuweze kujua kile kinachoendelea katika jimbo hili la Morogoro.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Kwanza kabisa nawakaribisha sana jimboni Morogoro na hapa Uaskofuni, mjisikie nyumbani. Na basi kwa ajili ya utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa AMECEA hasa kuhusu Laudato Si, utunzaji wa mazingira katika jimbo la Morogoro, sisi tulijipanga hasa kwanza na utaratibu wa kupanda miti. Tulitoa mwaliko kwa kila parokia wafanye jitihada za kupanda miti, wawahimize waamini hata huko majumbani kwao wapande miti. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tulipanga na tulizindua rasmi kwenye parokia ya Tangeni miaka miwili iliyopita. Na siku ile tulipozindua miti kama 1000 ilipandwa pale parokiani. Lakini kwa upande wa kijimbo sasa, kama mimi kama askofu, jitihada zangu na uongozi wa jimbo tuna shamba kubwa kule Kilosa, sehemu moja inayoitwa Nyameni.
Okay.
Sehemu moja inayoitwa Nyameni.
Okay.
Tuna shamba lenye eka zaidi karibu 300 hivi. Na mpaka hapa ninaposema tumeshapanda miti zaidi ya 5,000.
Okay.
Ya aina mbalimbali. Kuna miti ya mbao, kuna miti mingine ya kawaida ya kawaida ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo miti zaidi ya 5,000 tumeshapanda sasa tayari. Na hilo ni shamba la jimbo.
Ndio.
Na tunaendelea, nadhani mwaka huu mvua zikianza kunyesha nyesha tena tutapanda miti mingi zaidi. Mwaka huu tuna nafasi zaidi, tunaweza kupanda mingi zaidi ya hiyo tuliyopanda siku za nyuma. Na kuhamasisha pia, tunaendelea kuhamasisha, na kwenye parokia nyingi wana changamoto ya uchumi, lakini tuna mpango ambao tutafanya mvua hizi zinazokuja kuanzia Novemba, Disemba, tuna mpango wa kuandaa kitalu maalum, tuandae miti alafu tuwagawie wana parokia mbalimbali bure ili wakapande huko maparokiani kwao.
Aha. Kwa hiyo maana yake kwamba kwa sasa mna hilo la shamba la Tangeni.
Ehe, ndio la parokia ya Tangeni tulipozindulia.
Ndio.
Lakini shamba kubwa zaidi la jimbo tulikopanda zaidi ya miti 5,000 liko Kilosa.
Kilosa. Na namna gani sasa? Kwa mfano Tangeni najua ni parokiani.
Ndio, ndio.
Maana yake paroko yupo.
Ndio.
Kule Kilosa mmeweka utaratibu gani namna ya kutunza?
Kilosa hilo shamba la jimbo liko karibu kabisa na parokia. Kwa hiyo kuna parokia Na hilo shamba la jimbo lipo karibu.
Aha.
Ndio.
Kwa kule nako maana yake paroko naye pia anawajibika kuhakikisha linasimamiwa vizuri.
Ndio, paroko ndiye anayesimamia lile shamba la jimbo.
Aha.
Ndio.
Na watendaji wapo kuhakikisha kila
Na wapo watendaji kutoka parokiani wanasaidia na wafanyakazi. Yeah.
Malengo sasa ya hili shamba likishakuwa limekaa vile mnavyotarajia, malengo yake hasa ni nini baada ya hapo?
Kwa ajili ya shamba lile tuseme licha ya utunzaji wa mazingira, nadhani kwa sababu miti mingi ni ambao huko mbele itatusaidia katika kufanya shughuli mbalimbali za ujenzi, badala ya kukata miti maporini au sehemu nyingine.
Ndio.
Tayari kumbe tuna msitu wetu wenyewe.
Msitu wa jimbo, okay.
Ndio tunajua namna ya kuutunza na namna ya kutumia ile miti hapo baadaye. Lakini mambo mengine tunayoyafanya, kwa sababu kutunza mazingira sio kupanda miti tu peke yake.
Ndio, ndio.
Lakini jambo moja la muhimu ambalo tunalifanya, kuwahimiza waamini wetu na watu kwa ujumla waepuke hii tabia ya kukatakata miti ovyo.
Okay.
Na hasa kwa wale wanaokata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa, wanateketeza msitu mikubwa sana. Kwa hiyo tunawahimiza kutokana na mwaliko wa serikali pia sasa tutumie gesi. Huenda pengine bei itapungua kidogo, ingawa ni changamoto kwa watu wa vijijini kununua gesi, lakini basi hilo tunalihimiza na mapadre tumeambizana na wanawahimiza waamini wajitahidi kuepuka kukatakata miti ovyo. Lakini si hilo tu, lakini pia tunahamasisha sana juu ya watu waache tabia ya kuchoma choma moto mapori.
Mapori. Okay.
Huku imekuwa sijui kama desturi, watu wanachoma choma moto ovyo kwenye milima huko. Kwa hiyo hilo tunawahamasisha waamini na watu wote wenye mapenzi mema waepuke tabia ya kuchoma choma moto ovyo. Tuna ni kampeni yetu hiyo, tunazidi kuwahimiza watu na kuwaonya na kuwaomba viongozi wa serikali na wanaohusika wajaribu pia tuweze kushirikiana katika kuboresha mazingira yetu kwa kuto kuyaharibu kwa kuchoma choma moto ovyo. Lakini pamoja na hilo tunawahimiza watu wasiharibu vile vyanzo vya maji, hasa wale wanaotumia maji kwa ajili ya kumwagilia kule milimani, basi wajaribu kuepuka tabia hiyo ili vyanzo vya maji visiharibiwe. Kwa hiyo hiyo ndio mipango ambayo au maazimio ambayo tumejiwekea katika jimbo. Pamoja na sisi kupanda miti, lakini tunawazuia au tunawahimiza watu wasikate kate miti ovyo, lakini pia waepuke tabia ya kuchoma moto, lakini pia wajaribu kutunza vyanzo vya maji. Yeah.
Sawa. Sasa mtazamaji mpendwa, kama ambavyo umetazama tangu mwanzo wa kipindi hiki, tuko katika Jimbo Katoliki la Morogoro na tunazungumza na askofu wa jimbo hili Mhashamu Lazarus Msimbe kuhusiana na utekelezaji wa maazimio ya Shirikisho la Mabaraza Afrika Mashariki AMECEA, lakini pia kile ambacho Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limeazimia kuhusu utunzaji, uhifadhi na ulinzi wa mazingira kadiri ya waraka wa Baba Mtakatifu Francisco, na ni waraka wa kitume LAUDATO SI. Baba, pengine kuna jitihada za uboreshaji wa maeneo mbalimbali ya taasisi, labda parokia, ukiacha kupanda miti, pengine upande wa majengo, labda shule, kitu cha namna hiyo. Hili limekaaje katika Jimbo Katoliki la Morogoro, kama linaonekana nalo pia ni hitaji?
Kwa upande wa taasisi pia tunaye vika wa watawa.
Ndio.
Vicar for Religious. Yeye tunahusiana kwa karibu sana na kushirikishana mipango yote ya jimbo karibu. Kwa hiyo mara nyingi mipango ile ya kijimbo inayojulikana, huyu ambaye ni vika wa watawa anayewakilisha watawa jimboni, basi anawawakilishia yale ambayo tumekubaliana ya kuyafanya kijimbo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye taasisi mbalimbali, nyumba za watawa, Huko ni
Maana mashirika ya kimisionari Ndio.
hasa kwenye mashirika ya kimisionari ni Vika General wa watawa ndio anahusika. Na kwenye taasisi zetu nyingine kama mashule na kadhalika, hawa tunaongea nao moja kwa moja kama wakuu wa shule na kadhalika kuhusu mipango ya jimbo juu ya utunzaji wa mazingira.
Na tumeanza hivi mazungumzo yetu, lakini natamani pia tufahamu namna ambavyo wewe kama mchungaji mkuu wa jimbo uliupokea waraka wa Laudato Si wa Baba Mtakatifu Francisco katika jimbo lako na namna ambavyo pengine ulijaribu kuona kile ambacho binafsi kabla hata hujashirikishana na maaskofu wengine, kile ambacho ungepaswa kufanya baada tu ya waraka ule kufika.
Tuseme baada ya kupata ule waraka na kusoma niliona ni content nzuri, ni mawazo mazuri ambayo Baba Mtakatifu aliyaeleza kwenye ile barua yake ya Laudato Si kwamba tuyatunze mazingira, na kwa sababu hasa mazingira yatatutunza na kwamba tunategemeana, yani sisi binadamu lakini na viumbe vingine na mimea na kadhalika, yani hivi vyote yani vinatengeneza maisha yetu yakawa bora.
Sasa
Kwa hiyo kuharibu kitu kingine ni kujiharibu wenyewe. Kwa hiyo nilielewa vizuri sana ule waraka, na kusema ukweli nilishaanza kuufanyia kazi hata kabla ya maazimio, kabla ya maazimio ya AMECEA ambayo ilikuwa mwaka juzi tu.
Kabla ya maazimio. Ndio.
Mimi binafsi nilishaanza tayari hizo kampeni za kutaka kama nilivyoeleza, yani kupanda miti lakini pia kuzuia watu wasikate miti ovyo, kuelekeza watu waone umuhimu wa kuto kuchoma moto mapori na kutunza vyanzo vya maji.
Ndio.
Haya nilishayaanza hata kabla ya maazimio ya AMECEA.
Ya AMECEA, ndio.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Kwa hivi maana yake kwamba kuna uwezekano pia ukiacha mababa mapadri kwamba makundi mbalimbali ya kanisa na hususan watoto wa Utoto Mtakatifu pengine nao pia mmekuwa mkiwashirikisha kwenye hili.
Ndio. Yeah. Hawa watoto tumewashirikisha, na baadhi ya watoto tulikwenda nao wakati wa uzinduzi wa upandaji miti kule parokiani Tangeni, na watoto walishiriki katika kupanda miti.
Okay.
Kwa hiyo hatukuwaachia watu wazima tu, lakini pia tumewashirikisha watoto na upo ushahidi kabisa watoto walikuwepo na wamepanda miti siku ile kule Tangeni kama sehemu ya uzinduzi.
Aha.
Yeah.
Ili pengine kwako linatoa picha gani kwamba jimbo lina mkakati gani unapowashirikisha watoto kwenye shughuli kama hii?
Kuwashirikisha watoto katika shughuli kama hizi maanake kulifanya kanisa tunaenda pamoja kama kauli mbiu ya sinodi inavyotukumbusha kwamba tuende pamoja, tusafiri pamoja.
Okay.
Tangu watoto, vijana, watu wazima, na ndio kanisa lenyewe, tusafiri pamoja katika yale yote tunayo yafanya. Yani katika mipango ya jimbo, katika maazimio mbalimbali tunayoyaweka katika jimbo, basi vijana na watoto pia tunawashirikisha. Ndio.
Kwako binafsi kama askofu wa jimbo hili la Morogoro, pengine yapo ambayo ni tofauti na majimbo mengine ambayo unadhani haya yanaweza kuwa ni madhara makubwa sana katika uhifadhi, utunzaji na ulinzi wa mazingira na ukaichukulia uzito kwa jinsi ambavyo umelibeba sasa, kwamba pengine kitu gani ambacho unadhani kwamba kwa Morogoro ni tofauti na maeneo mengine?
Maeneo ambayo ni ya kutilia mkazo ni hayo ambayo nimeshayasema, hasa upandaji wa miti, kuzuia watu kuchoma choma moto ovyo. Nimeona kwenye majimbo mengine pia tatizo hilo lipo.
Lipo, ya.
Alafu hata kutunza vyanzo vya maji tatizo hilo lipo kila mahali karibu, watu utakuta wanamwagilia tena wanatumia vyanzo vya maji tena huko mwanzoni mwanzoni. Hivyo vyote tuvikemee, lakini pia hata hilo la kujaribu kuepuka kukata miti kwa ajili ya mkaa. Maana yake Ni kuharibu mazingira. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vya kufanya, lakini kuna vitu ambavyo vya kuzuia watu ili kuweza kutunza mazingira. Lakini jambo lingine ambalo pia tunalihimiza kwenye mipango yetu ni kuwakumbusha au kuwafundisha watu waweze kufanya usafi.
Ndio.
Usafi ni sehemu moja muhimu sana katika kutunza mazingira. Watu wasitupe tupe ovyo takataka, yani kuwe na dustbin ambazo zinaeleweka za kutunza takataka au uchafu.
Okay.
Kwa hiyo hayo nayo tunayahamasisha watu wajaribu usitupe tu takataka popote pale. Kuwe na mahali maalum ambapo takataka zinakusanywa na zinachomwa wakati sehemu maalum inayotakiwa. Kwa hiyo tatizo hili ni kwa sababu nimeliona sehemu nyingi hata katika majimbo mengine. Sasa siwezi kutofautisha kwamba sisi tumefikia kiwango gani na wenzetu labda wamefikia kiwango gani. Yeah.
Lakini walau kuna hatua ambayo inaendelea katika Jimbo Katoliki la Morogoro.
Ndio, hatua zipo na kama mapadre tumehamasishana ili tuwaelimishe waamini wetu waweze kufanya nani hayo ambayo tumeazimia kuyafanya.
Naam, mtazamaji mpendwa, kipindi ni Laudato Si ambapo tunazungumza kuhusiana na uhifadhi, utunzaji na ulinzi juu ya mazingira kwa muktadha wa waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, sifa iwe kwako katika uumbaji wa nyumba ya wote. Hapana shaka wewe mtazamaji pia unahusika moja kwa moja na hili, na ndio maana sisi tupo katika jimbo la Morogoro, jimbo Katoliki, kwa muunganiko kama alivyosema Baba Askofu kwamba huu ni ushiriki na umisionari pia katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Na tukualike basi kile ambacho unakipata na unajifunza kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, basi wewe pia uweze kukitekeleza katika ngazi uliopo za familia, jumuiya ndogo ndogo, lakini katika parokia kama alivyoeleza baba, na katika taasisi mbalimbali pia. Tumeambiwa pia kwenye maeneo ya mashirika ya kimisionari waliko na taasisi zao, seminari na kadhalika, hapa Morogoro wanalitekeleza hili. Tuko uaskofuni Prokura Jimbo Katoliki la Morogoro, makazi ya Baba Askofu. Pengine sasa hapa tulipo hapa, maana ndio baba nyumbani kwako.
Ndio.
Nako pia mambo yanaendeleaje nyumbani?
Hapa kwangu ni kama unavyoona majengo yetu ni yale ya zamani ya wamisionari wa Holland. Lakini yako katika mazingira mazuri. Hakuna ufa wala nini, walijenga vizuri sana wenzetu.
Ndio.
Ila kitu ambacho ninataka kukifanya ni kufanya uchunguzi juu ya vile vigae vilivyo ezekwa kule juu, kama ni asbestos au vya kawaida. Bado nafanya uchunguzi. Kama vitakuwa vya asbestos nadhani vina madhara fulani. Kwa hiyo nafikiria kuviondoa kwa sababu kama wataalamu wengine wanavyosema asbestos ni aina ya vigae ambavyo vina madhara kiafya. Kwa hiyo nafanya uchunguzi na nikitambua, nikibaini kwamba ni kweli ni hivyo vilivyopo ni asbestos, nina mpango wa kubadilisha kabisa ili niweze kuwezeka sasa au bati au vigae vizuri visivyo na madhara yoyote kiafya. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kama unavyoona mazingira yetu ni mazuri hapa, tunajaribu kuyatunza, kupanda maua na nini, lakini vile vile na miti. Hata hapa nimeshapanda miti 20 nyuma ya bustani yetu huko, miti ya aina mbalimbali. Tena ni wiki ya jana tu nimepanda miti kama 20 hapa eneo la Waskofuni.
Hapa tulipo tumekuta pia sanamu, lakini pia picha ukutani. Chumba hiki maana yake nini napo hapa? Pengine inawezekana ni mazingira pia.
Hapa ni mahali ambapo tumetunza picha za maaskofu wote wa Morogoro. Kulikuwa na maaskofu karibu watano wa Holland. Kwa hiyo hapo kuna Kuna hawa maaskofu wa mwanzo kabisa wakati huo sasa, kabla jimbo la Morogoro halijaanzishwa, basi kulikuwa na Askofu Raul ambaye alianza mwaka 1883.
Ndio.
Mwaka 1883 mpaka 1896.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo ilikuwa mpaka huko Bagamoyo mpaka sehemu nyingine, yani kabla halijaanza jimbo rasmi. Na baadaye akafuata huyu Askofu Emil, alianza 1897 mpaka 1906. Alafu akafuata huyu Askofu Xavier mwaka 1906 mpaka 1923.
Ndio.
Hii bado jimbo la Morogoro lilikuwa halijaanza rasmi.
Okay.
Hawa wote ni wamisionari wa Holland.
Mtazamaji, si kwamba ni bahati mbaya, lakini basi unapomwona Baba Askofu Msimbe, maana yake hawa pia kwa namna moja au nyingine walitunza maeneo haya, na baadaye akaja yeye kwa nyakati zetu hizi na hamasa ya Baba Mtakatifu wa sasa. Kwa hiyo na yeye anaendelea pia kutunza kadiri ambavyo nyakati zinasonga mbele. Kwa hivyo unapata historia, lakini ina uhusiano pia na hicho tunachokizungumza, kwa sababu bila wasimamizi hawa maanake hakuna kinachowezekana.
Yeah.
Ehe, baba endelea utupe.
Basi kuna wamisionari wengine wawili kule, watatu wengine 1924 mpaka 1935, 33 alikuwepo Askofu Bartolomeo.
Yeah. Ndio.
Alafu mwaka 1934 mpaka 1954 alikuwepo Askofu Bernard Hilhorst.
Okay.
Sasa huyu ndiye hasa muasisi wa jimbo hili kama jimbo Katoliki la Morogoro, kwa sababu 1953 ndio jimbo lilianzishwa na yeye akiwa tayari askofu wa jimbo hili.
La Morogoro. Okay.
Na askofu huyu ndiye aliyeanzisha shirika la masista wa Moyo Safi wa Maria wa Mgolole.
Sawa. Mgolole.
Ndio huyu mwanzilishi.
Kwa Mama Pudensiano.
Huyu ndiye mwanzilishi Bernard Hilhorst.
Yeah. Ndio. Okay.
Halafu 1954 mpaka 1967 alikuwepo Askofu Herman. Hawa wote sita walikuwa ni wa Holy Ghost.
Ndio, ndio.
Wamisionari kutoka Holland.
Hivi Holy Ghost ndio shirika lile la tunasema Bagamoyo na Askofu Shao wa Zanzibar.
Father Bayo ambaye yupo Bagamoyo. Ndio, ndio.
Ndio hao.
Ndio.
Okay, sawa sawa.
Pamoja na Askofu wa Same ni wa Holy Ghost.
Ni Holy Ghost, okay, sawa sawa.
Baada ya hao sasa wa misionari wazungu kutoka Holland sita, ndio akaja sasa askofu wa kwanza Adrian Mkoba ambaye alianza mwaka 1967 mpaka 1992.
Ndio. Okay.
Askofu Adrian Mkoba.
Ndio, ndio.
Yeye ni marehemu sasa.
Sawa sawa.
Alafu akafuata Askofu Telesphore Mkude ambaye alianza mwaka 1988.
Okay.
Yeye alianzia Tanga na baadaye akahamia jimbo la Morogoro baada ya miaka 5.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio alikuwa askofu wa pili Mwafrika kwa hapa Morogoro.
Ndio, ndio.
Na mimi ndio sasa askofu wa tatu Mwafrika kwa hapa Morogoro.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini askofu wa kwanza wa shirika kwa maana ya mzalendo.
Yeah.
Kwa sababu hao walikuwa wa jimbo, mapadri wa jimbo.
Ndio, ndio.
Wewe ni mzalendo wa kwanza kutoka shirika la kimisionari.
Kama mtawa.
Ingawa nyuma hao wa misionari walikuwa na mashirika pia.
Ndio, ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Hongera sana baba. Na mtazamaji mpendwa, huwezi kutunza hizi kumbukumbu kama pia sio mwana mazingira.
Asante sana.
Baba Askofu, hongera sana.
Asante sana.
Maanake inaonyesha thamani ya utunzaji wa mazingira pia, ndio maana tunavipata vitu kama hivi.
Ndio. Ndio.
Haya, naam, tumeona pia hiyo bustani.
Basi bustani yetu ndogo ni hii. Tunaiendeleza taratibu. Ni maua ya aina mbalimbali tu yanapandwa hapa.
Ukiacha hiyo miti 20 ambayo inaonekana umepanda karibuni, pengine nyuma ya hapo kuna kingine ambacho unadhani kinakukumbusha kwamba hiki nilipoingia nikiwa msimamizi wa kitume na baadaye Kupewa nani majukumu ya kulichunga jimbo rasmi kama askofu, unakumbuka kwenye miti hii?
Kuna kumbukumbu ya mti mmoja lakini haupo maeneo haya. Mti mmoja unakuwa pamoja na mimi kwa sababu niliupanda mwaka ule nilipoteuliwa kuwa askofu.
Huo itabidi tuupige picha huo.
Niliupanda kama sehemu na tulifanya ibada pale kwenye mti ule, ibada ya huruma ya Mungu, tukasali pale, tukaimba, nikapanda ule mti mpaka sasa ni mkubwa kabisa hivi. Kwa hiyo nikiuona ule mti naona la, kumbe miaka 3 imepita sasa kama askofu na ninakuwa na ule mti. Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu nzuri kabisa ninayokumbuka.
Sasa sasa Tulipofika pia eneo hili tulikuta viumbe hai kwa maana ya wanyama wadogo, ngedere.
Ndio.
Wao wametamaa, baba askofu hana walinzi wa kuwafukuza hawa. Lakini baadaye tukakumbuka kwamba hawa nao kumbe ni sehemu ya ile nyumba, hii nyumba ya wote, manake na kama ulivyoeleza mwenyewe kwamba ungependa kuhakikisha kwamba tunavitunza vyote hivi kwa sababu tunavihitaji.
Yeah.
Pengine hii la uwepo sasa wa hawa mbona hawawi kero labda wakati fulani, na pengine ni sababu ya kuwaacha tu waendelee kuzunguka maeneo haya na kurukaruka.
Ndio. Hawa ngedere kwa kweli ni wengi kweli kweli, na hata wageni wanapokuja hapa wanashangaa kweli, nyinyi mnaishi na ngedere hapa inakuwaje? Kasema kwa kweli hawa ni viumbe wenzetu, na nadhani huwa wanafuata chakula baadhi wakati fulani fulani tunakuwa na chakula basi hatutupi mbali, tunaweka karibu na wanatumia vile vyakula, lakini hasa wakati wa mvua wakati no kipindi cha maembe, kuna miembe mingi sana hapo kwetu, kwa hiyo wanakula yale maembe.
Okay.
Ni bahati nzuri kwao pia kwamba kwa sababu maembe yetu hapa sio matamu. Sio matamu. Sasa kwa vile sio matamu sisi hatuyatumii sana. Kwa hiyo basi ni sherehe kwa ngedere, tumewaachia yani kwa uhuru wowote, hatuwafukuzi. Kwa hiyo wanakula yale maembe kwa amani na furaha. Nadhani ndio maana wanapenda kubaki maeneo haya.
Okay.
Yeah. Lakini pamoja na ngedere hao kuja karibu kila siku maeneo haya. Yani tunaona kwamba hivi viumbe hai navyo vinahitaji kufurahia maisha.
Ndio.
Kwa hiyo tunatengeneza mazingira kwamba wasikimbie.
Okay.
Lakini pamoja na hawa ngedere kuna viumbe vidogo vidogo kama hawa sangara, wanatuuma kweli kweli hapa.
Okay, sangara
Na wapo wengi sana, lakini hatufanyi jitihada yoyote ya kuwaondoa. Bora watuume, tena nasikia wakikuuma ni dawa.
Okay.
Hawa waliletwa hapa hawa wadudu hawa wadogo wadogo na ni sangara, waliletwa kuja kuwekwa maeneo haya wakasambazwa na ni wamisionari walifanya hivyo.
Ndio.
Kwa nini waliwaleta hawa sangara? Ni kwa sababu kulikuwa na nyoka wengi eneo hili. Eneo hili kulikuwa na nyoka wengi sana.
Aha.
Sasa wakaona dawa ni kuwaleta sangara.
Okay.
Na nyoka na sangara Yani nyoka akipita maeneo haya, sangara akishamuuma mmoja au wawili, hana maisha, atahangaika kwa sababu hawezi kuwatoa, wameshamuuma, hawezi kuwatoa.
Aha. Hawapatani. I see. Eh,
Kwa hiyo atahangaika kweli kweli. Kwa hiyo jambo hilo la kuwaleta sangara hapa ilikuwa ni jambo zuri sana kwa ajili ya kuwafukuza nyoka, na kweli toka nije hapa mimi sijamwona nyoka.
eh, ndio. Okay.
Lakini pili, ni viumbe ambavyo vinahitaji kuishi pia.
Vinahitaji kuishi. Okay.
Yani hii ni nyumba yetu pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ninawafurahia sana hawa sangara wanaponiuma mimi siwafukuzi.
Mm.
Maumivu yao sio makali sana.
Sawa sawa.
Unajikuna kidogo basi ni dawa pia.
Na tayari ni dawa.
Sangara wakikuuma ni dawa.
Ni dawa.
Ukiuliza dawa ya nini, wanatibu mambo mengi hao.
Na mtazamaji wa kipindi Laudato Si, yaani tungependa tuzungumze na Baba Askofu mengi mengi, na maeneo haya ni mapana mno, kuna mambo mengi ya kutazama, eneo mengi ya kutazama kuhusiana na mazingira na mandhari inayopendeza kabisa hapa uaskofuni. Lakini basi kwa kuwa pia tuna maeneo mengine ambayo tungetamani nayo pia tuyaone au kuyatembelea, na wewe mtazamaji uweze kujua kile ambacho kinafanyika kwa ajili ya utunzaji wa hii nyumba ya wote Katika Jimbo Katoliki la Morogoro. Basi tunafanya hivyo na kwa wakati huu tutakuwa tunaishia hapa, lakini tukusii wewe mtazamaji mpendwa uendelee kuwa nasi katika kipindi hiki wakati wote, ili uweze kujua pia kinachoendelea katika majimbo Katoliki mengine hapa nchini kuhusu swala zima la uhifadhi, utunzaji na ulinzi wa mazingira na hasa utekelezaji wa waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa kutukaribisha.
Sawa sawa.
Na pengine labda una neno la kumalizia ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Ya, neno la kumalizia ni kwa waamini wote wa Katoliki na watu wote wenye mapenzi mema, tujitahidi kushirikiana pamoja na viongozi wa serikali ili sote tuweze kwenda pamoja, hasa katika swala zima la utunzaji wa mazingira, nyumba yetu, nyumba ya wote, ili sote tuweze kunufaika na hayo mazingira ambayo tutayatunza.
Okay.
Huo ndio ujumbe wangu, nawatakia shughuli njema, maisha mema.
Bila shaka Baba, tupe baraka pamoja na mtazamaji wetu.
Ndio.
Kitu Mungu aende atusimamie katika hili tuweze kulitekeleza kwa uaminifu.
Sawa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, asili ya uumbaji na vitu vyote, awajalie afya njema ya mwili na ya roho, awe mbele yenu awaongoze na nyuma yenu awalinde. Aendelee kuwajalia hekima, utaratibu na amani, ili na hata yale ambayo mnayatamani, hasa ya kutoa taarifa na habari juu ya utunzaji wa mazingira, ili Mungu atukuzwe na watu tuweze kustawi kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Hitimisho la kipindi chetu cha kwanza katika mfululizo wa vipindi kutoka majimbo Katoliki mbalimbali hapa nchini, ambapo tumeanza na Jimbo Katoliki la Morogoro, ikiwa tumezungumza na askofu wa jimbo hilo Mhashamu Lazarus Msimbe. Kama ambavyo umetazama kipindi Laudato kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, tulikuwa Procula tukizungumza mambo mbalimbali na Baba Askofu, namna gani ambavyo jimbo linatekeleza maazimio ya Shirikisho la Mabaraza Afrika Mashariki AMECEA, halikadhalika maazimio pia ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, bila kusahau kwamba jimbo lenyewe pia lina utaratibu wake katika kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa vizuri. Kwa katika kipindi hicho tumezungumza naye na umetazama namna ambavyo mazingira ya Procura ya jimbo kuu ya Jimbo Katoliki la Morogoro yalivyopendeza na miti mbalimbali, lakini maua. Tumeona pia baadhi ya wanyama wakiwemo ngedere na sisimizi ambao hawa wanapatikana kadiri ya maelezo ya Baba Askofu, wanapatikana katika maeneo machache ikiwemo hapo Procura, na wana kazi yao. Ndio maana nasema mazingira ni nyumba ya wote, kama unavyoona kitabu hiki ambacho ndio kinatuongoza Laudato Si, sifa iwe kwako katika uumbaji, mazingira nyumba ya wote, cha Baba Mtakatifu Francisco. Na hiki pia kina pacha wake au toleo la pili ambaye ni Laudate Deum. Mtazamaji na popote ulipo, tumeweza kuangalia namna ambavyo Baba Askofu anashughulika na eneo hili kwa umakini mkubwa, na kwamba jimbo hilo pia limepata fursa ya kufanya uzinduzi rasmi wa kampeni ya utunzaji wa mazingira ambayo bila shaka tutatazama katika kipindi kinachofuata, lakini kwa sasa tuitoshe kukueleza kwamba hii ilifanyika katika parokia Mtakatifu Bernard Tangeni, ambayo imetoa fursa sasa ya parokia zote na parokia teule, lakini pia vigango, halikadhalika kwenye jumuiya ndogo ndogo na waamini katika familia zao kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa vizuri, na hii ni katika kuhakikisha usafi wa mazingira, Lakini kuhakikisha pia utunzaji wa miundombinu iliyopo katika mazingira hayo, lakini hifadhi hususan maji katika mazingira hayo, kama kuna chemchem, kama kuna mito, kama kuna hali yoyote ile ambayo inawezesha maji kupatikana, ndivyo ambavyo pia tumeweza kukuhusisha na kukushirikisha katika kipindi hicho. Tutamani kwamba katika maeneo yote ambako tutapita, majimbo yote Katoliki, basi tuone kile ambacho kinaendelea baada ya andiko hili au waraka huu wa kitume wa Baba Mtakatifu kuhusu utunzaji, uhifadhi na ulinzi wa mazingira, nyumba ya wote, lakini pia haki, amani katika swala zima la utu wa mwanadamu. Maana yake bila haki na amani pia utu wa mwanadamu unakuwa una mapungufu katika uumbaji wake. Ndio maana Mwenyezi utakumbuka katika sherehe za Noeli tunakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa, malaika wa mbinguni wanaimba utukufu kwa Mungu juu na amani duniani. Na ndio maana pia tarehe 1 mwezi Januari tumesherehekea siku ya 58 ya kuombea amani duniani, kwa sababu amani ndio kitu cha kwanza kabisa. Na siku hiyo hiyo ya tarehe 1 pia katika kila mwaka tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu Theotokos, ambaye ni malkia wa amani. Kwa hiyo swala hili la amani pia ni muhimu sana, kwani katika mazingira ambayo hakuna amani pia utunzaji wa mazingira ni ndoto. Kwa hivi sisi wa Tanzania, hususan Kanisa Katoliki, waamini kwa ujumla wake, tushirikiane na Baba Mtakatifu katika Laudato Si, kumsifu Mungu kwa matendo na maneno yetu katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Baada ya hayo, mtazamaji mpendwa, niendelee kukualika wewe ambaye inawezekana kwa namna moja au nyingine ungetamani kipindi hiki kifike katika eneo lako, taasisi yako, iwe shule, iwe parokia, iwe kigango, yani mahali popote pale ambapo unadhani kwamba patakuwa ni mfano wa kuigwa na watu wengine kwa ajili ya jambo hili ambalo linamtukuza Mungu la mazingira, basi sisi tutakuwa tayari kuja kufanya kipindi na wewe na kikundi na parokia na jumuiya. Tutafute tu kwa nambari ya simu 0762 080084, 0762 080084. Lakini ni kuarifu kwamba katika kipindi kijacho tutakuwa katika parokia ya Mtakatifu Bernard Tangeni, ambako tutazungumza na paroko wa parokia hiyo Padri Abdon Kunambi Zegesera. Tutakuwa tunaongea lakini tukiwa katika eneo hilo ambalo ndiko uzinduzi wa kampeni ya utunzaji wa mazingira katika jimbo Katoliki la Morogoro ulifanywa na askofu wa jimbo hilo Mhashamu Lazarus Msimbe, ambaye alizindua kampeni hiyo kwa kupanda mti katika eneo la parokia. Pia utashuhudia hilo, lakini atatuelekeza pia baba paroko maeneo mbalimbali jinsi yalivyo na namna ambavyo anaendeleza kazi hiyo ya utunzaji wa mazingira Laudato Si.
Laudato si, o mi Signore,